Nyuma huku ilikuwa makochi walikuwa ni wachache, vifaa vyenyewe vilikuwa ni vichache, lakini sasa hizi unaona vijana kama hivi nilivyosema, makocha wengi wanafundishwa, makocha wamesoma, wanafundishwa mpira. Nadhani sasa hizi kuna faida zaidi ya vijana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwenye wazo linafanya kazi katika msimu wa sasa rasmi baada ya kuwa na kituo rasmi ni ndani ya mwaka mmoja. TUMEPELEKA wachezaji wengi kwenye ligi tofauti, madaraja tofauti. Tunafurahi kuona vijana wetu wanacheza national teams za vijana labda under 17, under 20 waliopita mikononi mwetu. Kwetu sisi tunauona kama ni ushindi mkubwa sana. Hilo ndio lilikuwa kusudio letu la kwanza, lakini tumefanikiwa kusupply players kwenye madaraja tofauti haya, tukianza na ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ambao sasa hivi wanasema first league. Lakini toka hapo tumekuwa feeders wazuri wa vilabu vya ligi kuu kwenye under 17 na under 20 zao. Mara nyingi tumekuwa tunapeleka vijana na tunajivunia kwamba tukikaa kwenye TV tunaangalia kama ni mechi za vijana, tunaona product yetu huku na kule ikiwa inawajibika. Kwetu sisi ni ushindi mkubwa sana.
Nimekuja hapa kukuza kipaji changu. Nimekuja kukuza kipaji changu ili mradi nifike mbali kama wachezaji wengine wakubwa walivyofika mbali.
Mazoezi mazuri na tunafurahia sisi kama vijana, hii ni fursa pia, na tunafurahia kwa kuwa maticha wanatupa vile vitu ambavyo vilikuwa sahihi vya kututengeneza sisi na kuendeleza vipaji vyetu.
Kujitokeza sababu hii ni fani kama fani nyingine, wasiogope. Hata mimi mwanzo nilikuwa naogopa pia hata kuambia wazazi wangu, lakini niliona moyo unanisukuma, ikabidi niwaambie, wakaniruhusu. Nikaona kama ningewaambia mapema huenda wangeniruhusu mapema, kwa sababu nilikuwa naogopa. Kwa hiyo na hasa wasiogope.
Yako safi, tunaona kocha anatusaidia kuwa wachezaji wazuri zaidi, na inshallah tukiwa wakubwa wote tutakuwa tunacheza kama Ronaldo au Messi au wote wengine wale.
TBC.